Tena hiyo ndo trick, one of the tricks shetani anazitumia watu, kwa sababu anaona kipawa, that gift imebaki consistent, inafanya kazi, na kwa sababu hiyo baada ya dhambi akaona kuhubiri bado kunahubirika. Wengi wamekwama hapo, wengi wamekwama hapo. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kufake anointing, kufake tukaona ni kama umeingia sana rohoni, lakini ukawa umefake. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu amenitumia audio za mmoja wa mitume maarufu sana. Sasa kwa sababu nimeshawahi kuongea naye kwa simu, nikaisikiliza sauti, ni yeye mwenyewe. Huku bado anachunga watu kiroho, huku bado anaendeleza maombezi, lakini zile audio nimezisikia anaongea na mabinti vitu vichafu, vitu vichafu. Yaani unajua teknolojia zimekuja, lakini ni muhimu sana kumtaka Mungu kwenye hizi nyakati. Ndio maana sehemu nyingi ukiingia kwenye mitandao unakuta teknolojia wametengeneza namna sex chat. Unaingia tu kwenye kasite hivi, unaelekezwa kwa ajili ya sex chat, bonyeza hapa. Sasa kile nilichokisikia ni kama huyu mtumishi anafanya sex chat na wadada, lakini muda huo huo bado anaendelea kuihudumia madhabahu. Mdomo ulishakalili, sauti ya kuhubiria ilishakalili. Kwa hiyo anaendelea, lakini akiwa ni mchafu, ni mchafu, ni mchafu, ni mchafu. Mungu apende hata mmoja wetu apotee. Katika nyakati hizi hata toba ya kweli imekuwa ni ngumu, imekuwa ni ngumu. Kama mtamkumbuka mtumishi kama Jimmy Swaggart, zile kashfa scandals zimeenda, lakini mwishoni aliamua kutubu, sio tu kwa Mungu. Unajua kuna mambo usiseme namalizana nayo chumbani kwa Mungu. Kuna mambo umekosea kwa Mungu na kwa wanadamu pia. Kamsikiliza mwana mpotevu, Luka sura ya 15. Anasema nimekosa juu ya mbingu na juu ya kwako. Usizani sasa nyakati hizi tuna watu wanajificha jificha. Alichokifanya Jimmy Swaggart, ile inaitwa toba. Ndio maana baada ya hapo akaendelea na Mungu vizuri. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua Iginla. Nimemwona juzi, ingawa mambo yamekuwa magumu kwenye ndoa kwa kiwango yani haiwezekani, ila amwambia mke wake, nikienda kutubu haya mambo kwa ulimwengu ujue ndio mwisho. Na amefanya hiyo toba kanisani, kanisa likiwa limejaa watu 10,000 na kitu, na TV zinarusha. Amefanya toba ya kweli mbele ya ulimwengu wote kwamba jamani, msione hapa na miujiza inafanyika, mimi namtaka Mungu, nimekosea. Akasema mke wangu amecheat na mimi nimecheat, lakini nataka anatubu. Watu dunia nzima tunaona tu, akiwa amekusudia kwamba, na kweli anaendelea. Baada ya ile Jumapili aliyofanya hivyo, ameendelea na Mungu vizuri. Sasa nyakati hizi watu hata toba ya kweli hawawezi. Shetani amehakikisha anataka kutuvuta. Kuzimu imefungua kinywa chake, na ukikaa umezubaa ukabebwa na teknolojia, kuna viwango vya kiroho ulikuwa navyo hautavifikia tena. Kuna viwango vya usafi wa kiroho ulikuwa navyo hautavifikia tena kabisa kabisa. Nimeona juzi kuna mambo yanaendelea kwenye mitandao, Watanzania mnajua. Sasa mliona, mlidhani jambo la kawaida. Shetani yuko na tricks nyingi sana. Tuna watu ambao hawakuwahi hata kuangalia video za ngono, lakini baada ya juzi watu wametumia na video zile zinazosadikika zinatumwa kwenye mitandao, wengine wakazirudia tena na tena na tena na tena. Baada ya hapo alikuwa sio mlokole hakuwa Mkristo, hakuwa mlokole wa kutazama hivyo, muda wa kuzirudia tena na tena na tena, atajikuta ghafla amekaribisha vifungo vya kale. Unajua ulipookoka, Waebrania 12 mstari wa 4 anasema hamkufanya vita na dhambi kiasi cha kumwaga damu. Tulishinda tu. Yaani umemwamini Yesu, umeokoka, ukajazwa Roho, ukakuta umeshinda tu. Ukitaka kudanganya unajisi hapana hapana. Ukitaka kuzini hapana hapana. Kila kitu vingine vikawa haviendani na wewe tena. Yaani unaifikiria sigara, unasema hivi nilikuwa nawezaje kuvuta haya mamoshi? Lile badiliko lilikuja likiwa ni kamili kabisa. Mtu baada ya wokovu anao uwezo tena wa kukaribisha vifungo vya kwanza. Hii awamu ya pili ukivikaribisha utavitoa kwa shida sana, maana Kristo alikufa mara moja tu, once for all, arudi kusurubiwa tena. Ule wokovu, hakuna wokovu mwingine, hakuna wokovu mwingine. Matendo ya Mitume 4:12, hakuna mwingine. Ule ulioupata ndo wenyewe. Shika sana ulicho nacho.
If you don't stand firm in your faith, you shall not stand at all. You shall not stand at all. Mungu akupe neema unapoendelea na maisha yako ya wokovu katika nyakati hizi. Uharibifu unaoendelea duniani, wewe simama unasema mimi na Mungu tu. Simama unasema mimi namtaka Mungu tu. It is very possible katika machafu haya ukabaki na utakatifu wako. Na nikwambia ukweli mmoja wa wazi, uchafu wa dunia hautuzuii sisi kuwa watakatifu. Yaani viongezeke vitu vingine, wabuni, wabuni na wabuni. Watu wa Mungu tunabaki tukiwa selective. Hatuangalii kila kipindi cha TV, hatuview kila jambo linalowekwa kwenye mtandao. Tunabaki na filters, spiritual filters, vichujio vya kiroho vinasaka standard, ili tubaki kwenye kiwango cha utakatifu, tubaki kwenye kiwango cha kumwamini Mungu sawa sawa. Tusiwe watu wanao disguise. Nimesema hizi nyakati watu wana fake, yani wana fake utakatifu. Mungu akupe neema, hakikisha unakuwa ni miongoni mwa wale wanaokaa na Mungu katika kweli. Anasema katika Zaburi 15, Bwana, ni nani atakayepanda katika mlima wako? Ni nani atakayesimama katika mlima wako mtakatifu? Ni nani atakayeingia imani mwako? Ni mtu yule aliye na mikono safi, ni mtu yule aliye na moyo mweupe. Hapa anasema ni mtu yule atendaye, anayechukia dhambi, asemaye kweli kwa moyo wake. Kuna uwezekano katika nyakati hizi ukabaki umekaa na Bwana. Zingatia haya niliyokuambia. Mwili una mambo yako unayapenda. Anasema katika kitabu cha Warumi 14:13, msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Baki umesimama kwenye msingi wa utakatifu, maisha ya kukataa dhambi, na usikubali kuwa ni mtumishi unaye fake au una haja ya kufake. Neema ya Mungu bado ipo. Tena katika nyakati hizi za mwisho ambako maovu yamezidi sana, neema ya Mungu nayo imezidi mno. Neema ya Mungu nayo imezidi mno. Moyo wa Mungu umekaa unatafuta tafuta. Moyo wa Mungu unatafuta tafuta. Hayo ndio maneno Daudi anamwambia, na wewe mwanangu Suleiman, umtafute Mungu, Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa nia ya kumkubali. Maana moyo wa Mungu utafuta tafuta. Moyo wa Mungu unatafuta tafuta. Hizi nyakati kama tutapata Wakristo ambao wanataka warudi kwenye vyumba vyao vya ndani, Mathayo 6:6, wale wanaoingia kwenye vyumba vyao vya ndani, Wafalme wa Kwanza 6:21, kwenye chumba cha ndani. Ukiingia kwenye chumba cha ndani unasema huku ndani ninamtaka Bwana, moyoni mwangu ninamtaka Bwana. Najua kuna watu mnanisikiliza na mnaniangalia, kuna madhaifu kadha kadha, bado you are still struggling. Mnajitahidi kutaka kuchomoka kwenye hili, unajitahidi kutaka kuchomoka kwenye hili. Ukijiona ni mtumishi wa Mungu, unahubiri, unafundisha, unaimba, lakini matendo yako machafu unayajua na hauna mpango wa kurekebisha. Upo kwenye hali mbaya sana sana ya intensive care unit, unahitaji neema ya ziada. Lakini wewe ambaye unayajua mambo yako sio sawa, ingawa unaimba, unahubiri, huku ndani huku unasema lakini Mungu nisaidie na hili, Mungu nisaidie na hili. Unapata muda wa kumlilia Mungu. Mungu atakugusa na atakuhudumia. Mungu atakugusa na atakuhudumia. Nyakati tulizo nazo, anayepaswa kuwa modo wa kufatwa ni Yesu peke yake. Anasema yeye akiwa kwenye mwili huu alikanyaga tulipokanyaga, alikula tulivyokula, lakini akajaribiwa. He was tempted in every way without sin. Hakutenda dhambi. Usizani mitego ya kutegeshewa na mdada mguu amevaa miniskirt akakuwekea mguu uone. Usizani Yesu hakukutana nayo. I'm fully convinced Yesu alipofika kwenye kisima cha Yakobo kwa mwanamke Msamaria, mwanamke yule hakuwa shemasi wa kanisa labda, ingawa mashemasi wa siku hizi wanafeki na wenye wengi, lakini mwanamke alikuwa ni mwanamke kahaba, ana wanaume watano. Akasema si huyo bwana mwingine amejileta hapo. Na Isa alifanya mbwembwe nyingi za kikahaba. Yesu alikaa hapo hapo, hakufanya dhambi. Yesu hakufanya dhambi. Anasema naliushinda ulimwengu, jipeni moyo, naliushinda ulimwengu. Yohana 16:33, aliushinda ili kwamba na sisi tupate kushinda. Huo uwezo wa kushinda tunao. Mungu akupe neema sana. Mungu akupe neema sana. Ndugu yangu unayenitazama, Mungu akupe neema sana. Hakutakuwa na faida uliopata wokovu na bado ukaenda kwenye jehanamu ya moto. Mungu akupe neema siku ya leo.
Nitakapokwenda kuomba kwa ajili yako, Mungu anakwenda kuhusika na maisha yako pale ulipo, pale pale ulipo. Maombi haya hayazuiliwi ni medium gani yamepita, kwa njia ya simu uliyoshika, kwa njia ya TV, kwa njia ya upo kwenye laptop. Maombi haya yatapenya. Mungu anaona nia ya moyoni mwako. Mungu anajua namna hutaki dhambi, na Mungu mchana wa leo atakutia nguvu na kukuwezesha. Ninaomba pale ulipo, funika macho yako unapoenda kumwita Bwana kwa ajili yako. Mungu atakupa neema. Amua tangu sasa kwamba sasa Yesu utasimama ukiwa you are my only example. Yesu utasimama ukiwa kama role model wangu. Akiwa role model ni mtumishi unayemfuata, akianguka you are likely to fall, kwa sababu imani yako ilijengwa kwenye kitu kingine. Imani yetu inapaswa ijengwe juu ya Yesu Kristo tu, juu ya Yesu Kristo tu. Haleluya, haleluya. Basi ninakwenda kumwita Bwana kwa ajili yako, na Mungu anakwenda kukusaidia mchana wa leo. Maisha yako hayatabaki namna yalivyo. Ninakwenda kumwita Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu ya uweza wako, sante kwa sababu ya nguvu zako, sante kwa sababu ya uaminifu wako. Yesu, tunakuja mbele zako tena. Mioyoni mwetu tuna njaa, mioyoni mwetu tuna shauku. Baba, tunatamani kuishi maisha ya utakatifu. Baba, tunatamani kukaa katika uwepo wako. Baba, tunatamani kutembea na wewe kama mwanzo. Tunahitaji nguvu za Roho wako Mtakatifu zituwezeshe. Tupe neema Bwana, tembea nasi Yesu, takasa maisha yetu. Mungu tusaidie, peke yetu hatuwezi, lakini tunajua kwa msaada wako tutatenda mambo makuu. Unasema katika Zaburi 60:12, unasema katika Danieli 11:32 ya kwamba wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hizi ni nyakati tunakuhitaji Bwana kuliko kawaida. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwepo wako. Tupe kushinda, tupe kushinda, maana ni wataoshinda tu ndio watakaorithi ahadi. Tupe neema e Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Ninamkabidhi anayenitazama, e Mungu mwaminifu, ukamkumbuke tena. Wako ambao wamestaka katika chini ya miretemu, hawawezi kusimama, hawawezi kuomba tena, wamepatwa na ukame. Bwana, ninasihi neema yako mchana wa leo. Yesu wafungue, Yesu waguse kwa upya, ni katika jina la Yesu. Chemchemi ya mito iliyo hai ikabubujike toka katika ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakapate lile bubujiko kama mwanzo, kama mwanzo, ni katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Sante maana umetenda jambo jipya. Ninalibariki jina lako. Ninakushukuru Mungu mwaminifu katika jina la Yesu. Haleluya. Ndugu mtazamaji, tunamwamini Mungu pamoja nawe. Endelea kufuatilia vipindi hivi. Mungu analo kusudi na wewe. Mungu analo kusudi na wewe katika nyakati hizi. Wanapoona kama hakuna mtu tena mtakatifu, Mungu atasema nimejisazia watu 7,000 hawajapiga goti lao, hawajapiga goti lao kwenye dhambi, hawajapiga goti lao kwa Baali, hawajapiga goti lao, hawajapiga goti lao kwenye machafu yanayoendelea kwenye mitandao, hawajapiga goti lao. Mungu atakaa anajivunia. Amini pamoja nasi ya kwamba inawezekana. Nimeona baada ya hizo tuhuma zinazoendelea huko Dar es Salaam, watu wamesema kuanzia sasa hatumwamini tena yeyote. Unao uwezo wa kusimama na Mungu kukawa hakuna jambo la kutia mashaka. Huo uwezekano upo. Simama na Mungu. Ukisimama na Mungu utauona uaminifu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Usiache kuendelea kufuatilia online TV ya MS. Kiingia YouTube, andika tu MS TV utaipata, utakutana na masomo mbalimbali humo. Endelea kufuatilia, lakini hakikisha umesubscribe ili tukiweka kitu kipya, unapoingia tu YouTube unaona katika home page unakuta pale kama kuna jambo letu jipya tumeweka. Mungu awabariki sana. Tuonane katika kipindi kijacho. Amen.